Azam FC ajiandae kisaikolojia.
Vibaya mno. Tunajiandaa, yaani ni tayari kaisha. Ana ile kaisha.
Ndio.
Tushamaliza shughuli.
Ndio.
Kwa hiyo mwaka huu nasikitika Yanga Afrika kapoteza makombe yote.
Si bado ligi kuu Tanzania bara analipambania.
Ana kombe ile anamalizia ndo ana kombe. Jumatano anakaa tena.
Unamwona Azam FC akiondoka tena na alama tatu muhimu mbele ya Yanga.
Vibaya mno, tushamaliza mambo yote. Tushamaliza nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Tushamaliza.
Mzee wa Kurujuani.
Yanga naam, au chifu Makunganya. Naam, mimi ndo chifu. Kwa hiyo Yanga ana chake, makombe matatu yote mwaka huu kaya mwaga.
Yanga hawana chao safari.
Mawili kashapoteza. Kapoteza CRDB, kapoteza Muungano. Na NBC hana chake.
Jeuli hiyo unaitolea wapi ya kutamba kwamba Young Africans bingwa mtetezi safari hii hawezi kuambulia chochote kitu?
Nikiona mbali ndio maana tuanzie kurujuani, manake naona vitu ambavyo wewe huvioni. Kwa sababu nimeshaangalia, nimeshazama kwa kina na vitu tu ni mitego niliyoiweka ya hatari. Tayari yani Yanga kashanasa.
Yanga chomoki.
Atake staki mwaka huu ana chake, ajipange msimu ujao.
Pacome Zouzoua kiwango chake siku hii ya leo likionaje? Maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli.
Pacome Zouzoua ni bado mzee sasa hivi. Kasharudi mtu mzee, kuna wakati mtumia, kuna wakati ulimpumzisha. Waone kama Kapombe. Kuna muda mechi sina mpumzisha kwa sababu umri wake umeenda. Kwa hiyo Yanga wanalazimisha kumchezesha japokuwa mtu mzee. Ndio maana anaonekana kashuka kiwango. Na ndio basi tena kaisha. Ni dogo au mkero. Mechi kubwa ziwezi.